بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 14 mwezi wa Ramadhan mwaka 1446, katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulimalizia katika kikao kilichopita kuzungumzia matukio yaliyofungamana na Ghazwatu Badr al-Kubra, na tukataja insha Allah taala kuwa kuanzia kikao cha leo tutaanza kuzungumzia yale yaliyojiri baada ya Ghazwat Badr, bimaana tushamalizia kuzungumzia Ghazwat Badr. Na haya matukio ambayo tutazungumzia kuanzia sasa ni matukio yaliyotokea katikati ya Ghazwat Badr na Ghazwat Uhud. Kwa hivyo insha Allah taala tutataja baadhi ya matukio katikati yake, kisha moja kwa moja tutaingia kuvizungumzia vita vya Uhud ambavyo kadhalika ni mojawapo wa vita adhimu ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipambana tena na kufar Quraish. Miongoni mwa matukio alahdathu baina ghazwati Badr wa ghazwati Uhud, wafatu Ruqayyah binti ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, ni kifo cha binti yake Mtume sallallahu alayhi wasallam Ruqayya. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliishi katika huu ulimwengu, na alipoondoka amemwacha binti yake Fatima peke yake, ambaye aliishi takriban miezi 6 na yeye pia akafariki radhiallahu anha. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwashuhudia watoto wake wote wakifariki akiwa yeye yuko hai alayhi salatu wassalam. Na bila shaka huu ni mtihani mkubwa ambao Allah subhanahu wa ta'ala alimuonja nao mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ashaddu an-nas bala al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal, watu wanaopewa mitihani zaidi katika wanadamu ni mitume, kisha kila anayejifananisha zaidi na mitume wa Allah ndivyo anavyopata mitihani zaidi. Kila mmoja hupewa mtihani kulingana na vile anavyoshikamana na dini yake. Kila ukishikamana na dini yako kwa nguvu zaidi, basi na mitihani itakuwa mikubwa zaidi, ili Allah akunyanyue daraja mbele yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata mtihani wa kufiliwa na watoto wake wote, kasoro Fatima radhiallahu anha peke yake, wote aliwazika mwenyewe alayhi salatu wassalam. Na hapa tupata funzo kuwa pamoja na huu mtihani uliompata Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini alikuwa hakuna anayeishi na saada na furaha katika ulimwengu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna mfano wake. Mitihani ni mingi, tukizungumzia katika upande wa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kulala siku tatu akiwa ameshiba alayhi salatu wassalam. Akishiba leo, kesho atalala na njaa. Bali akija kuuliza nyumbani kwake kuna chakula, akiambiwa hakuna, akisema inni idhan saim, mimi nimefunga. Hii yote kutuonyesha kuwa ilikuwa dunia si chochote mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, lau kama angelitaka kuishi kama mfalme angeishi. Masahaba wake wako tayari kujitolea nafsi zao, kuacha mali zao, lakini alichagua kuishi katika hali kama hii alayhi salatu wassalam. كانت وفاتها أي رقية رضي الله عنها عندما وصل زيد بن حارثة رضي الله عنه وعبد الله بن رواحة رضي الله عنه المدينة بالبشرى بانتصار المسلمين في بدر. Na hili jambo tuliwahi kuligusia kuwa kifo cha Ruqayya radhiallahu anha kilitokea alipofika Zaid ibn Haritha na Abdullah ibn Rawaha na bishara Kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya nusra Allah aliyowapa Waislamu katika vita vya Badr. Wakifika na watu watoka kumzika Ruqayya radhiyallahu anha, na hilo alitaja kama alivyopokea Al-Hakim fi al-Mustadrak عن أبي أمامة بن سهل عن أبيه قال: لما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم من بدر بعث بشيرين إلى أهل المدينة. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomaliza vita vya Badr na Allah akamnusuru, akatuma watu wawili kwenda kuwabashiria watu wa Madina kabla hajafika, sababu watu walikuwa na hamu na shauku ya kusikia wataambiwa nini kuhusu vile vita. Kwa akatuma watu wawili, Zaid ibn Haritha na Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhuma. Ba'atha Zaid ibn Haritha radhiyallahu anhu ila ahli as-Safila. Na Madina wakati ule ilikuwa na sehemu mbili, kuna sehemu ya chini na mtaa wa juu. Kwa ule mtaa wa chini akamtuma Zaid ibn Haritha. Wa ba'atha Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu ila ahli al-Aliya yubashirunahum bi fathi Allah ta'ala ala nabihi sallallahu alayhi wasallam. Waende wakawabashiria Waislamu fath ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, ushindi aliopewa na Allah. Fawafaqa Zaid ibn Haritha ibnuhu Usama hina suwiya at-turab ala Ruqayyah binti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Usama akifika, Zaid ibn Haritha akifika, amkuta Usama mwanawe watoka kumzika Ruqayya binti Rasulillah. Wao watoka mazikoni na hiyo fika, kuna huzuni umewapata na huku kuna furaha yaja bishara. Afika Mtume sallallahu alaihi wasallam apewa habari za kifo cha binti yake. Binti yako mfariki na ashazikwa, radhiyallahu anha. Na Ruqayya radhiyallahu anha alikuwa ni mgonjwa wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam aelekea katika vita vya Badr. فخلف رسول الله صلى الله عليه وسلم عليها زوجها عثمان بن عفان رضي الله عنه. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamzuia Uthman asiende katika vita vya Badr, abakie amwangalie mke wake. Jambo la ajabu sana, haijawahi kutokea katika tarehe ya binadamu kuwa mtu mmoja aoe binti wawili wa mtume mmoja. Yani Uthman radhiallahu anhu ameoa binti wawili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, afariki huyu amwozesha mwingine, na wa pili pia afariki, na ndio maana akaitwa Dhunnuraini. Dhunnuraini. Na Mashia kwa kuwa wamchukia sana Uthman, wasema hao walikuwa sio watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na watoto wa nani? Alikuwa akiwalea tu na kuona mpe haba naoa. Hao jamaa vichaa Rafidha, wallahi vichaa watu. Mpaka tutakuja kueleza huko mbele, Umar radhiallahu anhu arda amemuoa binti yake Ali bin Abi Talib. Wasema yule binti yake alifichwa akaozeshwa jini. Yani hawa watu akili zao mbovu wao, ili mradi tu yani wale watu wanaowachukia watawabandika kitu chochote, na hakuna mshia mkweli eleweni, wale ndajajila, hakuna mkweli, uongo tu mtu. Kwa hivyo Ruqayya radhiallahu anha alikuwa mgonjwa wakati baba yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aelekea Badr. Mtume sallam akamwambia Uthman, baki. Na kwa kuwa alibakia, falam yashhad Uthman Badran bisababi takhallufihi ala zawjatihi Ruqayya binti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Uthman hakuwahi kwenda vita vya Badr kwa sababu ya kubakia nyuma kumwangalia mkewe ambaye ni binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pamoja na hayo, akhraj al-Imam al-Bukhari fi sahihi an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala inma taghayyaba Uthman an Badr fa innahu kana tahtahu bint Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Uthman Hakuhudhuria katika vita vya Badr kwa sababu chini yake alikuwa binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa kanat maridha, na alikuwa ni mgonjwa sana. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inna laka ajra rajulin mimman shahida badran wa sahmahu. Uthman alikuwa yuwataka sana kwenda, akamwambia usiende, baki na mke wako muangalie, na mimi nakuhakikishia wewe una ajri ya wale waliopigana katika vita vya Badr. Bali akamwekea sehemu katika ngawira za Badr kama ambaye amehudhuria katika vile vita, radhiallahu anhu arda. Kwa hili tukio la kwanza katika matukio yaliyotokea baina ya vita vya Badr na vita vya Uhud. Jingine ambalo pengine leo nitalizungumzia hili, na kwa munasaba wa kuwa alhamdulillah tuko katika mwezi wa Ramadhan na vita vya Badr vilivyotokea katika mwezi wa Ramadhani kama hivi, mwezi wa Ramadhani ndio vita vya Badr vilitokea. Kwa Ramadhani ile ile ambayo ikiishia itaishia na Eid, sio ndio awwalu Eid fitrin yamurru ala almuslimin, ndio Eid ya fitri ya kwanza iliyowaingilia Waislamu katika mwaka huo huo waliopigana vita vya Badr. يقول الشيخ صفي الرحمن المباركفوري رحمه الله تعالى صاحب الرحيق المختوم، كتاب شسيرة الرحيق المختوم katika mujallad kizuri kimeandikwa pia katika lugha ya Kiingereza kwa wale wanaoweza kusoma, The Sealed Nectar, The Sealed Nectar. Kasome kile kitabu kizuri sana na kifupi, si kirefu, mujallad mmoja peke yake, waweza kusoma mwanzo mpaka mwisho, utapata matukio mengi sana. Na hiki kitabu ni kitabu ambacho kulikuwa na mashindano aliyoyaweka mfalme wa Saudia, ikiwa sikukosea, imma Malik Khalid ama Malik Faisal huko, alitangaza shindano la kuandika sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ikawekwa zawadi wakati huo, nafikiri kama si mwisho wa 60s hapo 70s, ikawekwa kuwa zawadi yake ni riali 50,000. Wakati ule riali 50,000 ni pesa mingi sana, mpaka sasa nyingi, lakini fikiria huko nyuma sasa. Huyu Sheikh Safiur Rahman al-Mubarakfuri ambaye asili yake atoka India, yeye ndiyo akashinda katika yale mashindano. Kitabu hiki Ar-Rahiq al-Makhtum ndio ikawa kitabu bora kabisa kilichoandikwa katika yale mashindano. Akashinda katika mashindano, akachukua zawadi nono kabisa hiyo. Sasa hiki kitabu kimeandikwa katika lugha nyingi, kwa yule ambaye ataka kuisoma sira kwa kifupi, na tushawahi kukisoma hicho kitabu hapa takriban mwanzo mpaka mwisho, kama si chote. Ile darasa za sira za kule nyuma tulitumia Rahiq al-Makhtum takriban. Kwa anayeweza asome kitabu kizuri sana. Pale katika hicho kitabu ana maneno asema katika kulizungumzia tukio hili, asema wa min ahsani almawaqi'i wa arwa'i as-sudafat anna awwal 'eid ta'ayyada bihi almuslimuna fi hayatihim huwa al-'eid alladhi waqa'a fi Shawwal min as-sanati ath-thaniya lilhijra. Katika mambo mazuri sana yaliyotokea na muwafaka mzuri uliotokea katika matukio ni kuwa Eid ya kwanza waliosherehekea Waislamu, Eid ya Shawwal ambayo yajulikana kama Eid al-Fitri, ni ile Eid iliyotokea katika Shawwal ya mwaka wa pili baada ya Hijra. Ithra al-fath al-mubin alladhi hasalu alayhi fi ghazwati Badr, baada tu ya ule ushindi mkubwa Allah aliyowapa Waislamu baada ya vita vya Badr. Fama arwa'a hadha al-Eid as-sa'id alladhi jaa bihi Allah ba'da an tawwaja hamatahum bitaj al-fath wal-'izz. Hebu angalia hii Eid itakuwa nzuri kiasi gani, washerehekea Eid baada ya ushindi katika vita ambavyo ni vita adhimu, يوم الفرقان, يوم التقى الجمعان, kisha juu yake wana Eid mbele yao, washerehekea sikukuu. Wama arwaqa manzara tilka as-salati allati sallawha بعد أن خرجوا من بيوتهم يرفعون أصواتهم بالتكبير والتهليل والتحميد وقد فاضت قلوبهم رغبة إلى الله تعالى وحنينا إلى رحمته ورضوانه بعدما أولاهم من النعم وأيدهم به من النصر. Hebu fikiria Waislamu watakuwa vipi siku hiyo, ile siku ya Eid ile, watu watoka majumbani mwao waleta takbira na furaha, wakikumbuka nusra Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa, wakiwa na shauku na kutarajia rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na radhi zao na radhi zake kwa neema mbalimbali alizowapa na nusra kubwa aliyowapa. Waqad dhakkarahum Allah subhanahu wa ta'ala bidhalika faqal, na Allah akawakumbusha ili akawaambia, wadhkuru idh antum qalilun mustad'afuna fil ard takhafuna an yatakhatafakum an-nasu faawakum wa ayyadakum binasrihi warazaqakum min at-tayyibati la'allakum tashkurun. Kumbukeni nyinyi Waislamu, kumbukeni hii fadhila na neema Allah aliyowapa mlipokuwa wachache idadi yenu, mkiogopea wasije watu wakawavamia wakaonyakua wakawamaliza. Maana wakati ule maadui walikuwa ni wengi sana, lakini Allah akawapa sehemu ya kujihifadhi ambayo ni Madina, kisha akawapa na nusra yake katika vita vya Badr, na akawapa riziki mzuri mzuri, wakapata ngawira. Allah akawafungulia katika dunia pia, ili wapate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kuna faida mzuri sana ambayo Muislamu aipata, sababu hili tukio la Eid hili, kadhalika kuna mambo pale katikati yalikuwepo. Kana li ahli almadinati yawmani yal'abuna fihima, watu wa Madina katika mwaka walikuwa na siku mbili. Hizi siku mbili zilikuwa ni sikukuu kwao, wamechagua tarehe fulani na tarehe fulani, zilikuwa ni sikukuu kwao, wakicheza wakifurahika katika zile siku mbili. Falamma qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume sallam alipokuja akawaambia, inna Allah qad abdalakum bihima khayran minhuma, Allah amewapa badala ya hizo siku mbili mnazosherehekea kilichokuwa bora zaidi kuliko hizo siku mbili, yaum alfitri wa yaum an-nahri, ambao ni Idi waita Waswahili kwamba Idi ndogo na Idi kubwa. Idi ndogo ile ya Ramadhani na Idi kubwa Eid al-Adha. Hizi zikaletwa badala ya zile siku walizokuwa wakisherehekea Ansar. Hivi wewe waona Ansar walikuwa wakisherehekea na haramu, eti wakinywa mapombe, wakifanya mchezo wa kipuzi puzi? La, walikuwa ni watu ambao hufuata Uislamu na walikuwa na siku zao hizo mbili, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia achaneni nazo hizo, kwa sababu Eid ni shiari ya dini, ni jambo ambalo lina mafungamano makubwa sana na dini ya Allah. Kwa hivyo akawakataza kusherehekea hizo idi zao ili washikane na hizi. Leo tuna idi ngapi sisi? Makhurafi na mashia wanatutolea idi ngapi sisi zisizoisha? Wewe angalia watu wa Iraq tu, watu wa Iraq katika kufanywa wajinga na Wairani walivyoangushiwa kiongozi wao, sasa hivi wana idi kila mwezi, sijui kila wiki mbili. Wao kazi yao kusherehekea tu, nchi yao yaibiwa mafuta, yafanywa nini, wao sherehekea tu. Si mkubali kuwa mshia, asherehekea Eidul Ghadir, Eid sijui nini, Eid ya Hussein, Eid ya Hassan, Eid ya mbwa, Eid ya sijui. Maana mara nyingine waketi wabweka kama mbwa, mara nyingine Eid sijui ya kujipiga wapi, sijui Eid ya kujifanya nini. Nyinyi mko na Eid 100, hawa wana mbili tu wankatazwa. Sasa waja na Ibn Ammi, Ibn Ammi wa Mashia ni makhurafi, hawa pia wakatuzulia kuna mahauli hayo hayaishi. Nyinyi ngojeni Ramadhani iishe tu, kisha tu Ramadhani hazi hii Ramadhani washazua Eidul Badr. Hii kuna siku ya kuwa leo tarehe 17 basi vita vya Badr, pia kuna sherehe. Hizi mmezitoa wapi? Sherehe tunazojua sisi tulizoambiwa na Mtume sallam za mwaka ni siku mbili peke yake. Sasa wewe wakasirika, wakubali, utaki, ndiyo ya Mtume sallam hii alayhi salatu wassalam. Na kuna Eid ya wiki ambayo ni siku ya nini?
Ya Ijumaa, kama alivyotueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi tutosheke na hizi Idi tulizopewa na sheria, tusiongeze ongeze zetu. Sio Eidul Milad, sio Eid Sana aljadida, Muharram tarehe 1 kufanywa mazefe, sio Eid gani? Yani watu wakazua mambo mengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambieni, inna Allaha qad abdalakum bihima khairan minhuma, Allah amewapa badala hizo Idi mbili mlizonazo watu wa Madina zilizokuwa bora kuliko hizo. Zipi? Yaum alfitri wa yaum an-nahr. Na hili pia alipokea Anas radhiyallahu anhu wa ardhahu katika Musnad Imam Ahmad, qala qadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Madina ولهم يومان يلعبون فيهما في الجاهلية. Mtume sallam alipokuja Madina akawakuta watu wa Madina wana siku mbili kwa mwaka washerehekea tangu wakati wa jahiliya. Faqala sallallahu alayhi wasallam inna Allaha qad abdalakum bihima khayran minhuma yawm al-fitri wa yawm an-nahri. Allah amewapa badala bora siku ya fitr na siku ya nahr. Tayib, kwa munasaba huo hebu tueleze baadhi ya adabu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha kujipamba nazo katika siku ya Eid, ili ikiingia Eid hii insha Allah tujaribu na sisi pia kujipamba na adabu hizo. Wakana min hadihi sallallahu alaihi wasallam fi Eid al-Fitr أنه لا يخرج إلى الصلاة حتى يأكل 3 تمرات وترا. Katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya Eid al-Fitri alikuwa hatoki nyumbani mpaka ale tende tatu witri, ale tende tatu. Faqad akhraj al-Imam al-Bukhari fi sahihihi an Anas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam la yaghdu yawm al-fitr hatta ya'kula tamaratin wa ya'kuluhunna witra. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hatoki siku ya Eid al-Fitri, hatoki kwenda kuswali mpaka alitende, na hula zile tende kwa idadi ya witri, bimaana 3 au 5 au 7. وفي رواية ابن حبان بسند حسن عن أنس رضي الله عنه قال ما خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم فطر حتى يأكل تمرات 3 أو 5 أو 7. Mtume sallam alikuwa hatoki kwenda kuswali swala ya Eid al-Fitr mpaka alitende, na hizi tende uzila witr 3 ama 5 ama 7. Na hii ni kuonyesha kuwa leo siko katika nini? Siko katika saum, tushamaliza saum, kwa hivyo hula pale. Na hii ni sunna ambao wengi kati ya sisi sababu wazoea kufunga mwezi mzima, alhamdulillah. Ikifika pia siku ya Eid akili haiko, sababu hujazoea kula kula asubuhi. Sasa hili jambo tukumbushaneni katika majumba yetu. Hata waweza kuziweka zile tende kwenye sahani vizuri usiku kabla ya watoto hawajatoka, kuleni mwanzo, kuleni sunna tende, kuleni kisha mtoke. Waenda kwenye musalla ukiwa mwanzo umetekeleza jambo la kwanza katika sunna Mtume sallam akitekeleza, akila tende 3 au 5 au 7. Wakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbasu ajmala thiyabihi, na hii pia katika sunna ya Mtume sallam siku ya Eid akivaa nguo iliyo nzuri kabisa katika nguo zake. Kuweka kabisa kanzu yako ya Eid nzuri, kama utanunua kanzu mpya bora, kitu kizuri kabisa. Siku ya Eid inshallah uwe wavaa vizuri kabisa, si mpaka kwenye musalla bana waenda na nguo za kazini na nguo za nini, na kazi pengine ndio hiyo yataka nguo ambazo si haziko safi. Nenda pale ukiwa swali katika nguo bora kabisa, vaa nguo nzuri bana. Kama uvai kilemba basi siku hiyo vaa angalau upendeze, vaa vizuri, ujitie manukato. Fakana lahu hullatun yalbasuha lil'idain waljum'a. Mtume sallam alikuwa na nguo yake special aivaa kwa ajili ya Eid na Ijumaa. Pia Ijumaa vaa nguo hiyo. Kwa wewe weka hizi ndio sikukuu zako. Ijumaa vaa kanzu nzuri safi, Ikifika siku ya Eid, vaa nguo yako safi nzuri, jitie manukato. Sio uenda pia siku ya Eid pia jasho bwana. Jamaa, kwa nini waudhi ndugu zako Waislamu bwana? Watu wote wanukia, wana nguo safi, wana nguo nzuri, basi na wewe pia jipambe namna hiyo kama alivyokuwa mtume wako sallallahu alayhi wasallam. Wakana sallallahu alayhi wasallam yakhruju mashiyan, na mtume sallama alikuwa akitoka kwa kutembea, na ikiwa ni musalla hauko mbali, waweza kutembea, tembea, ni sunna, sio wajibu kwa lazima uende kwa miguu, hata kama ni mbali, pengine kile kiwanja kiko mbali, wewe ukifika kule wakatika jasho, sababu walikuwa Madina si mbali ambapo wanaenda kuswali kwenye musalla, lakini watoka Majengo unaweza kuswali showground mfano Majengo huko, wamwona mtu avuka bridge tu, wewe ukifika sasa uoge, maana utakwenda kuwaudhi watu kule. Sasa katika hivi itakuwa kazi, watoka mbio tena, alafu awe anchelewa, labda utoke baada alfajiri kisha utembee pole pole mpaka ukifika pale ndio ukae. Na nikisema hivi sivunji watu moyo kutembea, lakini mtu angalie pia hili jambo isiwe ikawa ni sababu ya yeye kufanya sunna hii akaharibu hii. Na wewe wafanya sunna ya kutembea kwa mfano, lakini huku upande wa pili waharibu sunna ya kuwa uende pale ukiwa msafi, nguo yako iko vizuri, wanukia. Wewe ukifika pale nguo yako umefutafuta majasho, ukifika fungua fungua mikono hivi kama ndege waruka nini, makwapa yamejaa majasho yanuka. Usiwaudhi watu. Yani jambo silifanye na takalluf. Ama watoka Magongo huko waje kuswali town, mbali huko. Kwa sheria ikukalifisha zaidi ya vile unavyoweza. Kwa hiyo tukisema kuwa watembea, basi we mwenyewe wakisia kwa hapa naweza kutembea, basi tembea. Ukiwa waishi kwa mfano mahali karibu na uwanja wa Eid, basi tembea tu ufike hapo. Walanazatu tuhmalu baina yadayhi, na kulikuwa na fimbo ambayo ni kama nusu ya mkuki hivi, ilikuwa ikibebwa kwa ajili ya kuweka sutra anapokwenda kuswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikikitishwa mbele pale, kisha iweka mbele yake wakati anapo nini, anaposwali. Fa idha wasala ila al-musalla nusibat baina yadayhi liyusalli ilayha, kwa weko ule mkuki mfupi yule, chawekwa kile kigongo pale yoswali. Fa inna al-musalla kana idhaka fadaan lam yakun fihi bina'un wala ha'it, sababu wakati ule ilikuwa kiswali uwanjani, uwanja uko wazi, ndio uwanja uko wazi. Na hii ndio sunna. Sunna salatul Eid ni iswaliwe uwanjani, ila kwa dharura, ikiwa kuna mvua basi watu wataswali misikitini, lakini asl ni kuwa salatul Eid yaswaliwe uwanjani. Katika vitu vya ajabu nilivyoviona, nimeona klipi ya mjadala baina ya makhurafi na mahizbi kuhusu suala la kuswali Eid uwanjani ama si uwanjani. Watu waminyana kweli kweli. Sio minyana kitu gani? Yani mtu anasema kuwa sisi tutaswali Eid msikitini, yani lazima swali msikitini, basi amekosa fadhila ya sunna. Lakini kuwa swala yake ni batila, la, si batila, swala yake yasih, lakini umekosa mwenyewe fadhila shughuli zako bwana, umeamua utakuswali msikitini, shauri yako swali msikitini, lakini umekosa fadhila ya sunna ya kuswali uwanjani. Na lau kama watu wangelikuwa hiyo misikiti inayoswaliwa watu wafuata sunna, wataka fadhila, wakaenda kuswali uwanjani, wakabakishwa maimamu peke yao kwenye mimbari zao. Akije, mbona watu hawako? Wako uwanjani bwana. Kwani ule uwanja watoto ni mdogo, haututoshi? Alhamdulillah, uwanja mkubwa. Lakini watu waminyana katika, yani kila kitu cha sunna basi makhurafi watapinga tu, wao bora mrari wapinge tu. Ndio mimi huambia hata maulidi ingekuwa sunna usingeifanya. Khalif tu'raf. Nini sunna hatufanyi? Si sunna tutafanya. Ndio ishi hivyo hao. Dini yao yajengewa na inadi. Ile kitu ambiwa fanya sifanyi. Ile sifanyi. Alafu nawaambieni waangalieni vile wanavyoketi. Kila ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam amfanye hivi, wewe wateta. Wewe hujioni kama maisha yako kwa offside wewe.
Basi kama huna elimu pia akili ya kuzaliwa huna. Wewe jiangalie katika kila sunna. Ukisema sunna watu weke ndevu, si lazima. Taratibu baba, taratibu. Mtume sallallahu anasema nini? Si lazima. Si lazima, tunkubali mfano. Lakini si sunna hiyo, mustahabba kwenu, sio mustahabba. Tunkubali, si sunna mustahabba. Mbona wapinga? Basi angalau sema hii yapendekezwa, si ufanye basi. Usivae isbal bana, usiburuze nguo mpaka una kibri ndio haifai. Kunani kila kitu waruka. Na nyinyi angalieni vizuri, kila kitu kiombe hii Mtume sallallahu alayhi wasallam hivi, atasimama afanye upinzani. Na haya ndiyo malipo ya kuzua bid'a. Ukizua wa hivi maisha yako utakuwa wapinga tu kila kitu cha sunna wapinga. Bwana ukiingia makaburini sunna kuvua viatu hakuna bwana. Jengi katika, jengi dungika, jengi fanyika nini? Sasa wewe si ukubali mwanzo kuwa hii ni sunna na imethibiti kutoka kwa Mtume sallam. Sasa ukija katika mimi nitadungika, usivue. Kama wadungika kweli usivue viatu. Ya nini uvue? Pale kuna vigae, usivue. Nitachomeka najua mimi mguu wangu softi softi, hakuna neno. Si wachomeka bwana. Ya nini usimame warukaruka hivi watu wakuona kama wacheza? Vaa viatu. Wao si wachomeka, vaa viatu. Lakini wewe wapinga. Umeelewa? Haya. Wakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukhalifu at-tariqa yawm al-Eid. Na Mtume sallam alikuwa akienda msikitini au akienda kwenye msalla afwan kwa njia moja, akirudi arudi na njia nyingine. Aenda njia nyingine arudi na njia nyingine. Fayadhhabu fi tariqin wa yarji'u fi akhar. Katika Sahih al-Bukhari عن جابر رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا كان يوم عيد خالف الطريق. Alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikiwa siku ya Eid hubadilisha njia. Tuseme kwa mfano hapa Showground umeingia na njia hii, sijui gate B toka na gate D, sijui kama iko hiyo, lakini ndio hivyo. Yani waingia na huku watoka na kwingine. Ni sunna pia hiyo. Ikiwa njia mmoja basi hauna budi upite hiyo hiyo. Kwa mfano hiyo toka town umekuja kuswali hapa, kuna bridge nyingine utapita. Bridge ni ile ile, haina shida. Lakini ukishavuka bridge sasa waweza kugeuza ukapita njia huku ya kule. Kama njia ziko, pita njia nyingine, kuna khairi ndani yake. Kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam idha kharaja ila al-eidain raja'a fi ghairi at-tariq alladhi kharaja minhu. Mtume sallallahu alikuwa akitoka kwenda kuswali swala ya Eid hurudi kwa njia isiyokuwa ile njia ambayo ametokea. Na hii pia ni katika sunna. Kwa hizi ni baadhi ya sunna zinazofungamana na jambo la Eid. Tumeona ni munasab kutajwa kwa sababu tumetaja jambo la Eid. Leo nilikuwa nimekusudia kuzungumzia mambo haya mawili yaliyotokea. Hii insha Allah Taala kuanzia kikao kitakachokuja tutaanza kuzungumzia matukio mengi yaliyotokea haswa yanayofungamana na Alu Baiti Nabii sallallahu alayhi wasallam, kuanzia zawaju Ali radhiyallahu anhu min Fatimata radhiyallahu anha, sababu hili pia tukio limetokea baina ya vita vya Badr na vita vya Uhud. Kwa tutazungumzia yale mambo yanayofungamana na Alu Bait an-Nubuwa. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.